Kidete kidete nitasimama kwa Yesu, yeye ndiye mchunga wangu. Japo machungu ni mengi, kidete tusimame imara. Nia yetu, lengo letu ni moja, Mwokozi utupokee, tukae miguuni pako milele milele hata milele. Kidete kidete nitasimama kwa Yesu, yeye ndiye mchunga wangu. Japo machungu ni mengi, kidete tusimame imara. Nia yetu, lengo letu ni moja, Mwokozi utupokee, tukae miguuni pako milele milele hata milele. Bwana, tupe uwezo tusimame kwako hadi mwisho, mwisho wa dahari. Imani yetu tukaitetee milele. Amina. Tuwe washindi, washindi wa vita, vita hivyo vya Mungu. Tupe uwezo tusimame kwako hadi mwisho, mwisho wa dahari. Imani yetu tukaitetee milele. Amina. Tuwe washindi, washindi wa vita, vita hivyo vya Mungu. Mwokozi Yesu usinipite unapowazuru wengine. Wewe mwalimu mwema, mimi nifanye nini nikuone? Ni baraka yako nikapate hata uzima wa milele. Mungu uliyetukuka, umeinuliwa juu juu. Mwokozi Yesu usinipite unapowazuru wengine. Wewe mwalimu mwema, mimi nifanye nini nikuone? Ni baraka yako nikapate hata uzima wa milele. Mungu uliyetukuka, umeinuliwa juu juu. Bwana, tupe uwezo tusimame kwako hadi mwisho, mwisho wa dahari. Imani yetu tukaitetee milele. Amina. Tuwe washindi, washindi wa vita, vita hivyo vya Mungu. Tupe uwezo tusimame kwako hadi mwisho, mwisho wa dahari. Imani yetu tukaitetee milele. Amina. Tuwe washindi, washindi wa vita, vita hivyo vya Mungu. Tupe uwezo tusimame kwako hadi mwisho, mwisho wa dahari. Imani yetu tukaitetee milele. Amina. Tuwe washindi, washindi wa vita, vita hivyo vya Mungu. Tupe uwezo tusimame kwako hadi mwisho, mwisho wa dahari. Imani yetu tukaitetee milele. Amina. Tuwe washindi, washindi wa vita, vita hivyo vya Mungu. Tupe uwezo tusimame kwako hadi mwisho, mwisho wa dahari. Imani yetu tukaitetee milele. Amina. Tuwe washindi, washindi wa vita, vita hivyo vya Mungu. Tupe uwezo tusimame kwako hadi mwisho, mwisho wa dahari. Imani yetu tukaitetee milele. Amina. Tuwe washindi, washindi wa vita, vita hivyo vya Mungu.
Ekero nyamwetire komogocha nainwe ase ogotera.
Tutawaelekeza kutoka hapa mbele. Matrons, tafadhali jionyeshe kwa mkono, mko tayari? Basi anza mpango wa harusi. Matrons, note, quick march, quick march, eh? Lazima mubadilishe vitu vyote sasa. Tuwe quick march, pastor achelewa.
Baada ya hapo tutakuwa na flower girls. Tunaona vile wanapendeza pale kweli kweli, wanaleta maua kwa ajili ya kuwavisha ama kuwavalisha elders hapa mbele. Na ningewaomba wale ambao wanatumia kamera za simu. Tunashukuru sana kwa matron kwa kazi nzuri. Wanaoingia ni the band of girls. Tunaona hapa the Bible team wa boys wanaletea ama kuwavalisha elders hapa mbele. Na ningewaomba wale ambao wanatumia kamera za simu, tafadhali, tuko na cameraman hapa wengi sana. Kwa hiyo mtatuwia radhi kwa hiyo jameni. Wanapendeza kweli kweli. Asante. Hawa wasichana ambao wanakuja kuwavisha, samahani, wanakuja kuwavisha maua hapa mbele. Tunashukuru sana. Tunaona elders wakivalishwa maua mazuri kweli kweli ambayo yametoka nchi za mbali. Asante kwa kazi nzuri matrons mnafanya kule. Thank you. Asante sana, mpaka wameongezewa mbili. Kwa hivyo wameongezewa maua nyingine ya pili, kumaanisha kwamba watakuwa wanapendeza kwenye harusi hii. Wanaoingia pale ni wale mabinti ambao niliwaambia kwamba wanaitwa the Throw Girls ama the Party Boys. Wanaingia hapa kwenye pulpit kuwavalisha. Ningependa wazee wakaweze kusimama. Ningependa wasimame. Sasa, sawa, asante. Hawa wasichana ambao wanakuja kuwavisha, samahani, wanakuja kuwavisha maua hapa mbele. Tunashukuru sana. Tunaona elders wakivalishwa maua mazuri kweli kweli ambayo yametoka nchi za mbali. Asante kwa kazi nzuri matrons mnafanya kule. Thank you.
Lakini ni sawa. Yote hayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sijui amebeba nini kule nyuma, sielewi, naona kitu cheupe, sijui ni nini. Hata mimi alitupa, kwa hivyo usije tukachukua muda mrefu.
Na najua kuwa tulikuwa tumepewa muda mchache sana.
Nafikiri kama dakika 20.
Wacha tukae na imani kuwa kila kitu kitakuwa sawa.
Ndivyo hivyo. Kwa hivyo dakika 20 zijazo harusi itakuwa
Sababu ya wakati ili kwamba
tutakanyaga kubwa kubwa, kanyaga kubwa kubwa jameni.
Tafadhali, tafadhali.
Na mpite hii sehemu tukiachilia huyu na yeye apite. Sasa, tokeni pande hii, nyinyi muende hivi.
Matrons jameni, msinifeli.
Naona huyu ameweka vitu fulani.
Kusema ni kweli. Harusi ambayo imeandaliwa kwa muda mrefu na leo imewasili, imefikia muda wake, na wanaenda kuunganishwa leo. Hatakuwa tena mmoja kando kando, bali watakuwa mwili mmoja, na yote hayo itakuwa ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Nashukuru sana maana matrons ni watiifu, na ningependa mchukue muda wenu na mfanye jukumu lenu hapo. Kidogo, na hatuko wengi sana, kwa hiyo ningependa watu wa kamera sasa. Nafikiri naamini kwenye harusi. Thank you. Thank you so much because tunafuata rules and regulations za kanisa. Thank you so much. Hao watu walijipanga kweli kweli, hata wamewanunulia mikoba.
Hadi naona wameshikana mikono.
Harusi zingine zitakuja hapo mbeleni, sasa harusi nyingi hapo mbele.
Okay.
Ndio.
Tafadhali, naona utaandika harusi zingine.
Basi karibu. Na tunaomba kwamba tumkosee yeyote yule heshima, maana kila mtu amealikwa katika harusi hii aje kushuhudia harusi ambayo ni tendo takatifu. Usijali. Yote hayo ni wanajua ambaye anaitwa Kaka Ezra.
Kaka Ezra.
Ezra, nashukuru sana, harusi yako iko karibuni.
Pia wameingia kwenye geti.
Kaka mwingine amebeba mkoba, ametoa Qatar, sijui ametoa kweli pale, sijui. Zile dakika ambazo mchungaji ametupa hapa ziko karibu kukamilika. Kwa hivyo tumesalia kama kuna dakika 10 hivi, tutakuwa tunatamatisha kipindi cha marching, alafu tutaingia kwenye nao wale ambao wameingia harusi. Thank you. Thank you so much because mnafuata rules and regulations za kanisa. Thank you so much. Hao watu walijipanga kweli kweli, hata wamewanunulia mikoba.
Hadi naona wameshikana mikono.
Labda harusi zingine zitakuja hapo mbeleni, basi ana harusi nyingi hapo mbele. Yaani mpaka mmenunuliwa mkoba wa kuweka pesa ya harusi sana. Yule anaitwa Kaka Edgar, anatoka mjini. Anatembea mwendo wa asili kama mwenye anaingia kwenye malango ya nuru. Lakini mama hapo kidogo nyuma. Hiyo maji ni kama inapitana.
Naona ametangulia kwenye geti, sijui mbona.
Tunashukuru kwa sababu tunakaribia kukamilisha katika kipindi hiki. Na Mungu ni mwaminifu, atashikilia anga hadi tumalize harusi hii.
Amina.
Ndio. Kwa hiyo msiwe na Asante ya kuangua. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo nawasema kama umechelewa pole. Nawashukuru sana maebo matrons kwa kazi nzuri mnafanya.
Naona cameraman pia anapiga picha kwa njia nzuri sana.
Na kwenda na mkoba.
Anakwenda na mkoba.
Sasa wavulana nyinyi mnaacha mikoba, mnaacha hivyo, pole. Nafikiri hawa ndio wa mwisho mwisho, tunafika kipindi cha marching squad.
Mmoja amebaki, sijui kama umemwona huyu.
Oh, ni mrefu sana, sikuwa nimemwona. Tunashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu watiifu na mnafuata kanuni na desturi za kanisa la Kiadventista kwa kweli.
Na hayo ndio
Ili tukitoka kula keki, tusiwe tunapigwa na baridi.
Wacha muda pende yake basi.
Kupeana kwa kidogo, wacha kuaibika.
Acha kuaibika tafadhali.
Kumbuka kwamba harusi ya Doreen pamoja na Isaac ndio wametualika hapa siku ya leo ili tufanikishe sherehe za kwao, na wamekuwa na mipango mirefu kuanzia walipoanza kuratibia mambo haya na masuala ya harusi, na leo imefika. Aliyekuwa anasema kwamba kesho ni mbali, leo imewasili.
Hakika Mungu ni mkuu.
Mungu ni nani jamani? Thank you so much.
Tafadhali usitoke kwa hii laini.
Umekuwa watiifu sana. Tunahakikisha kwamba harusi inaenda kweli kweli na inaendeshwa salama salimini. Nashukuru sana. Kumbuka kwamba harusi ya leo inaunganishwa na mchungaji ambaye anaitwa Samuel Ondieki.
Samuel Ondieki ambaye anatoka toa district gani?
Ekerenyo.
Ekerenyo district.
Ekerenyo ziko conference gani?
Iko na Kama sijakosea.
conference. Pastor Bonge Bonge. Kwa hivyo ndiye ameandaliwa kwa ajili ya kuunganisha harusi ya siku ya leo.
Na hiyo ndio tunaomba kwa Mungu atende yake, kwamba sababu ametupatia wakati mzuri ili kwamba vitu viendeshwe kwa njia Mungu atakutia mwafaka sana.
Kwa sababu ya kazi nzuri ya leo.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Watoto wa Kamera mnafanya kazi nzuri ya mjanitei. Tuko na mwisho mwisho hapa kipindi cha salamu za maji. Tunashukuru sana mtumishi wetu Samuel Ondieki, mchungaji wa Mungu ambaye kwa kweli amehakikisha kwamba lazima angefika hapa kuhakikisha harusi inaenda mbele.
Na amefanya vizuri sababu
Oh, ni kweli mrefu sana, sikuwa nimemwona. Tunashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu watiifu na mnafuata kanuni na desturi za kanisa la Kiadventista kwa kweli. Na pesa ya Hustler Fund.
Imetoka wapi? Nasikia imetoka Dubai.
Katari.
Ni Katari. Si Dubai.
Hamna jamii.
Hiyo
binti ni nzuri hiyo. Endelea kuandaa ile ya sasa, ile ya watu wale wa mwisho mwisho ambao wametoka hapa. Ambaye ni wapendwa Doreen pamoja na Isaac.
Naona amebaki mmoja.
Mmoja amesalia.
Mmoja amesalia sasa.
Haya.
Alafu kuna wimbo ambao utaniwekea wakimaliza kumarch.
Usisikie wimbo unacheza kwenye Usijali.
Ule wimbo wako ule. Haya, sawa.
Haya. Hao ndio wa mwisho mwisho
Tunashukuru sana mtumishi wetu Samuel Ondieki, mchungaji wa Mungu ambaye kwa kweli amehakikisha kwamba lazima angefika hapa kuhakikisha harusi inaenda mbele. Na amefanya vizuri sababu nani inabidi muachane sasa.
Sasa tunachukua hapo. Usiende wewe kwenda
Weka kule na weke.
Mbona amesahau anafuata njia ya huko.
Mbona afuate njia ya huko?
Mmekuwa watu wa muhimu sana na mmetumia hela zenu ili
Na sasa hivi wanapounganishwa naamini wanapokezwa, mtumishi anawapokeza kwenye mkono ya Mungu, wakafanye kazi ya Mungu sasa kanisani.
Imekuwa ni kuongea ya watoto Mungu.
Na nashukuru kwa sababu nawashukuru pia wale wazazi wa hawa wenzetu wawili.
Jambo ambalo nimeshangaa ni moja.
Ni
Kila mtu ana staili yake. Si unaona vile wameshikana?
Hiyo ni Adventist men. Hiyo ni Adventist men.
Hii ni Adventist men.
Nafikiri kutoka pale tunaingia kwenye tangazo. Matrons, nashukuru ili tuingie kwa tangazo. Nafikiri tuko sawa Matrons. Pendwa. Jerusha.
Anaitwa Jerusha.
Ni women rep kama ni nani? Nyamira.
Nyamira.
Umesahau?
Aha, ni women rep wa Nyamira.
Anaitwa Jerusha. Utapewa pesa mara moja hapa.
Which is great.
Mpaka imefurahi wanacheka
Pia naona anafanya kazi nzuri.
Hii ni challenge kwangu.
Naona Jerusha vile anasmile kutoka pale.
Hiyo ni changamoto kwa Marching Squad.
Ni changamoto kwa Marching Squad.
Marching Squad wavulana mlibeba mkoba, huyu amebeba nini?
Chakula.
Msiongee, wewe nyamaza.
Oh, nimekosea.
Una aibu. Wewe nyamaza, tulia hapo, usiinue kichwa juu, angalia mbele. Sijui ataenda kuweka wapi.
Ni women rep ama ni nani?
Nyamira.
Nyamira.
Umesahau?
Aha, ni women rep wa Nyamira.
Hata utapewa pesa ya mara moja hapa.
Anaitwa Jerusha. Which is great.
Sasa wanaingia pale, ndio best couples wa harusi.
Naona Seth amebeba kitu fulani huku cha muhimu sana.
Maajabu, sijui kama mchungaji anaona hicho. Maajabu.
Tu ila pia
Kama anafanya kazi yako, unaona kweli? Mpaka ile askari wanacheka hapa wanashangaa.
Aha, cameraman pia naona anafanya kazi nzuri.
Hii ni challenge kwangu.
Naona Jerusha vile anasmile kutoka pale.
Hii ni changamoto kwa Marching Squad.
Ni changamoto kwa Marching Squad.
Marching Squad wavulana mlibeba mkoba, huyu amebeba nini?
Chakula.
Usiongee.
Oh, nimekosa.
Hata mimi nafurahia, najivunia.
Unafurahia kweli?
Maana hapa ndio utabeba kitu hiyo.
Hapa nitabeba hivyo.
Sasa wale wa kamera mzingatie hapo sana.
Kamera tafadhali.
Lakini msipeleke TikTok. Watu wa Nairobi watachukua TikTok.
TikTok tena.
Isaac and Doreen, take care of each other because you are now one body.
Amen. Amen.
Hey, you are now one flesh.
Mwili mmoja
kabisa.
Hawa watoto walifunzwa wiki nzima. Walifunzwa wiki nzima kweli ama
Announcement, announcement, announcement. Behold, the bride is coming. Proverbs 18:22. He who finds a good wife finds a good thing. Today, Isaac, you have found a good thing.
Sana wamemaliza mahubiri.
Mahubiri imeisha sasa.
Mahubiri yamekamilika.
Announcement, announcement, announcement. Behold, the bride is coming. Isaac and Doreen, say goodbye to your parents because you are going to make a new family and stay together.
Waseme goodbye.
They are going to make a family.
Announcement, announcement, announcement. Behold, the bride is coming. Doreen, you are too late. Isaac is waiting for you.
Isaac ako wapi?
Thank you.
Hata ndio tunatafuta.
Matron, simuweke matangazo ya mawili ya mwisho mwisho kwa sababu ya muda jameni.
Announcement, announcement, announcement. Behold, the bride is coming. Today, we are going to enjoy a good wedding between Isaac and Doreen. Announcement. Once again, I say, behold, the bride is coming.
Wale mabinti wanakuja wanamwaga mwaga kule, wanaweka weka kule vitu wanadondosha dondosha, sielewi.
Sijui wanamwaga ni nini ile wanamwaga, maua ama ni nini?
Sielewi. Ama ni mchele wa buffet, sijui.
Ama ni mchele ama ni wali?
Unakaa mchele? Ah, haiwezi kuwa na unyenyekevu kuhakikisha kwamba unatushikilia na unatuelekeza.
Sijui kama umeona dada watatu ambao
Watoto wa matron waweke vizuri, angalia hapo hivi.
sijui kama amebeba nini. Hebu msomee tafadhali.
Mimi nitasoma kweli.
Here comes the boy.
Sasa basi asome. Basi tusaidie kusoma hili.
Pastor, tusomee basi.
Basi sasa hivi asante kwa maombi mmetusaidia sana. Sasa hivi
Hatimaye ni leo, Ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu wote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu.
alafu sasa ningependa the escort.
Leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo
na hapa tulipo ipo
hii, siku yetu muhimu ya harusi.
sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo
na hapa tulipo.
Ndio huyo amefanya sasa. Huyo upande wake
Tafadhali, tafadhali, nataka sauti ipae kidogo. Sasa hivi mnaona bwana harusi na bibi harusi akienda apatiwe mke wake ambaye anaenda kuwa mke wake, a wife to be. Nasalamia mzazi mama, nasalamia mzee, na akisimama tu hivyo, wewe nikuelekeza, simama kwa mzee. Enda usimame kwa mzee, ugeuke hivi, alafu patia mzee likono, ngai likono. Omogaka ntagete koboria oiranerie buna nagotebia ekanisa igwe ning'o okorwa omoiseke oyo iga erinde akorerwe enyangi. Teba marieta onsi ninche nomong'ina okorukuga. Mbuya mono sana, Nyasaye amosesenie. Kubeka okoboko okuga buna nagotebia omwana oyo mimoki igoro tata onchoka abwo ase abwatete bwata ase okoboko okwo ase abwatete bono akoe mwancho onchoka origereria gocha.
Kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Ori magega bono mwana chaka gotara na omwancho ng'ora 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 gocha gochia kora kwairwe abaibori gocha gocha tara bono gocha bono.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Rahisi tufike Leo hii
My love. Na hapa tulipo Lipo.
ndio siku yetu.
Amariko amachenu igakorwa ase egetabu kia Omochakano 2 orochere 24.
Mbuya mono ase eng'encho gwatoumeranirie korwa are na are, Tata Nyasaye, ase eng'encho y'omoroberi bw'enyangi enchenu egati ya Isaka na Doreen. Mbuya mono ase eng'encho kwabeire gokobarenda abo babere, babeire ekiorokererio ekiya gochia ase abasae bande, na barabwo baye bakobwatia omoroberi oyo. Ekero bono bagochika omorero oyomo rituko ria rero, twasabire ogenderere kobasesenia ase emeremo yabo, Tata Nyasaye. Na intwe twensi tora ekero torarwa iga omoroberi oyo aire, twasabire otorande chinka chiaito buya, na erieta riao rimokererwe igoro, nakwo ogosaba gwaito ase erieta rigiya ria Yesu Kristo oyore Omotoori oito. Amen.
Karibisha hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ribwango, abaminto barua Nyamwetureko, abaminto barua Eyaba Central, n'abaminto barua Nairobi.
Naboigo wenyeji wa kanisa hili amo nainche nkobarigani tore abageni. Abageni karibu sana. Bono nkobaretera ande abaminto abo torabwaterana nabarabwo ase emeroberi ekobwatia ase rituko ria rero.
Asante stima yeranire. Kobaretera ande oyo minto Mauricia Richard Morara nigakorwa yabe erinda tukwani Mauricia, karibu.
Wapenzi wa Bwana, na wasalimu hamjambo, usikivu mwema.
Mbuya sana nkobaretera ande Mauricio minto korwaria Nyamwetureko, oyo minto Chastas Nyabuti, karibu sana.
Abakana abanene twamakwani bwairire buya buya more. Karibu sana.
Boigo ntwabwate abari gotobwatisia ase ensemo y'amatera abo bakora emirimo yetu yagenda buya, oyo minto Estera Manyange koracha asore kwani omosangerekano.
God is good. All the time.
Oyo minto Batseba Oigoro naye kwani abaminto. Mbuya mono, karibu sana na pola asirikuwa. Ntwabwate abasae baito bare koasha in marching squad, yo minto Salim Mokwa ng'ayore.
Nikisema haleluya mnamalizia ya, si ndio? Haleluya. Period.
Amos Ondande naye tukwanie.
Nyasaye nomuya.
Mbuya mono sana. Nainche noyomino Enock Wamboga obakwanire abana ba Nyasaye, mbuya more. Nkobaretera ande oyominto Omorisia Tyson Oyoka oyokoru yabe oyu naende oramo represent omorandi oito oyotari amo naintwe. Bono omorisia korachitene notokwanie naende otoretere ayakobwata.
Mbuya mono. Abapastor bonsi tushuke mbarabare